Yetu tunaangalia mambo machache machache. Linaitwa maisha ya nini? Maisha ya nini? Ya imani eh? Sasa nikumbushe tu vitu kimoja labda kwamba tulisema neema ni nini? Neema ni nini? Ni mema yote, si ndio? Mema mangapi? Yote. Ambayo nini? Ambayo Mungu amekwisha kufanya kupitia nini? Msalaba wa Yesu Kristo. Kwa niaba ya nani? Kwa niaba yako. Pasipo kufanya nini? Kukushirikisha wewe. Huna mchango wowote, hukushiriki hicho kikao, hukuwepo, hukuomba, hukuuliza. Yeye mwenyewe kwa utashi wake mwenyewe akaamua. Sawa? Msizo ukiwa katika nini? Mema yote. Sawa? Na kwa maana hiyo basi imani ni kufanya nini? Ni kupokea. Kupokea nini? Kutoka katika nini? Katika neema. Sawa jamani? Kwamba Mungu amefanya mema yote kwa ajili yako pasipo kushirikisha wewe kupitia Yesu Kristo na kazi yake ya msalaba. Imani ni wewe kusema ndio na kupokea. Basi. Sasa niachie hapo. Haleluya. Tusome mistari michache, tuweke idea chache. Twende Petro wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 18. Petro wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 18. Anasema hivi: kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili ya wasio haki. Biblia inasema hivi, ili atulete kwa Mungu. Ili atulete kwa nani? Ili atulete kwa nani? Kwa maana yake nini? Kabla ya hapo hatukuwa kwa nani? Tunaelewana? Ama tuelewane? Tulikuwa hatuko kwa Mungu, kwa ameteswa mara moja tu kwa ajili ya nini? Mwenye haki kwa ajili ya wenye dhambi, ili sisi tuliokuwa wenye dhambi atulete kwa nani? Biblia yako inasema hivyo ama isemi hivyo? Twende tusome Wakolosai mlango wa kwanza, tuanze mstari wa 20 mpaka wa 22. Anasema, na kwa yeye, yaani Yesu Kristo, kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, yaani Mungu kwa njia ya Yesu Kristo apatanishe vitu vyote kwa nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nini? Ya nchi au vilivyo wapi? Mbinguni. Kukuonyesha kwamba dhambi ya Adamu haikuchafua duniani tu, ilichafua mpaka mbinguni. Sawa? 21. Na ninyi hapo kwanza mmefarishwa ama adui ama mmegombana, adui katika nia zenu ama fikra zenu, si ndio? Kwa matendo yenu mabaya amewapatanisha sasa. Zingatia, unakuwa rafiki na Mungu kwenye nini? Kwenye kufikiri. Unakuwa adui na Mungu kwenye nini? Kwenye kufikiri. Kwa hiyo kufikiri kwako ndo kutaamua kama wewe rafiki yake Mungu ama wewe adui yake Mungu. Alafu 22 anasema hivi, katika mwili wa nyama yake, yani Yesu Kristo, ili awalete ninyi mbele zake, mbele zake nani? Mungu, watakatifu wasio na mawaa wala lawama. Mara ngapi anazungumzia habari ya sisi kupelekwa mbele za Mungu? Ya pili, tendo wa Efeso mlango wa kwanza, tunaanza mstari wa 3. Anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa nini? Misingi ya ulimwengu, ili tuwe nini? Watakatifu, watu wasio na nini? Na hatia mbele zake katika pendo. Mara ngapi hiyo? Ya tatu, si ndio? Kwa hiyo tunaweza kusema hivi, naomba niende kwa kifupi. Yesu Kristo kupitia msalaba ama kazi ya msalaba, si ndio? Ametuleta mbele za nani? Mbele za Mungu, si ndio? Tukiwa wenye nini? Wenye haki, watakatifu, wasio na nini? Na hatia, mawaa wala nini? Wala lawama, si ndio? Sawa. Biblia yako nasema hivi. Unasema mbona unayarudia sana haya? Siku ukielewa nitaacha. Sawa? Siku ukinisikiliza ikaama kutoka kwenye hii boflo hapa, si ndio? Ikaingia kwenye hii steki hapa, nitaacha. Anasema eti nimeacha kitu. Anasema kupitia msalaba ametuleta mbele za Mungu kuwa tukiwa wenye nini? Haki, watakatifu, wasio na hatia, lawama wala mawaa, katika nini? Katika pendo. Si ndio? Nilikuwa nimesahau hapo. Katika pendo, katika okay. Sasa nirudie kitu kichache tuelezane hapa. Mstari wa 3 na wa 4 tena. Anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliye wakati uliofanya nini? Uliopita. Si ndio? Aliye tubariki kwa baraka ngapi? Zote za rohoni katika ulimwengu wa nini? Wa roho, ndani yake Kristo. Kama vile. Anamaanisha nini? Anasema hicho alichokisema hapo kimefanyika kama vile ambako hichi anachotaka kukisema. Sawa? Ama si sawa? Kama vile. Kama vile jana. Si ndio? Nitakupa jero kama vile nilivyompa nani? Fulani jero. Kwa hiyo anasema kama vile alivyo wakati uliopita, alivyotuchagua, si ndio? Katika yeye nani? Yesu Kristo, Kabla ya kuwekwa misingi ya nini? Ya ulimwengu. Ili nini? Kwa anasema alituchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ili tuwe watakatifu. Tukichanganya hapa ni tuwe nini? Wenye haki, watakatifu, wasio na nini? Na hatia, mawaa wala lawama katika pendo lake, si ndio? Sawa? Alafu tunaongea sema vile vile tumebarikiwa. Kwa nini? Kwa baraka kiasi gani? Na baraka nini? Ni uwezesho wa kiungu wa kufanya nini? Wa kufanikiwa. Si kwenye akili ya Mungu na macho ya Mungu wewe huwezi wala utakaa ushindwe hata siku moja. Nyie watu wana wa Mungu, nazungumza na ninyi. Umesikia alichosema? Ama msikii? Haki ya Mungu tena mjasikia. Anasema hivi, umebarikiwa kwa baraka zote. Kwa maneno mengine umewezeshwa kwa uwezo wa kiungu kufanikiwa.
Amen.
Yaani kwa maneno mengine ni kwamba habari ya kushindwa haipo. No, niko serious na hiki. Unajua saa nyingine tunasikia tu hivi vitu tunakuwa kama panyabuku saa nyingine. Listen. Unapoenda ulikuwa una kazi yako, shughuli yako inafanyika, alafu imekwama. Kila kitu kinaashiria kwamba utakafanikiwa. Ndio wakati wa kurudi na kusema no, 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 no. Mimi nimewezeshwa kwa uwezo wote wa kiungu na hichi kitu lazima kifanikiwe. I don't care wanasemaje, I don't care utaratibu unasemaje, ninachosema ni hivi. You see, lazima utengeneze attitude kama Mungu. Unajua saa nyingine tunasikiliza hivi tunakuwa vile vile ni sio ngonjera, amefanya kwa makusudi. Wewe ulivyozaliwa mara ya pili, wewe kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, Mungu aliamua kwamba wewe ni mshindi.
Amen.
Okay, wengine hamjui tu. Tazungumza na watu wazima kidogo. Wangapi wanajua biolojia kidogo? Tena tuna daktari hapa. Huwa ni mbegu ngapi? Milioni 6 ama milioni ngapi zinazogombania yai moja? Milioni? Ni mbegu milioni nyingi sana za kiume zinagombania yai moja. Katika hizo milioni zote hizo wewe ukashinda. Okay, hamnielewi. Think. Yaani katika hao milioni 6 wangapi walikuwa wanagombania kuja duniani, wewe ndo ukawa kinara. Kwa hiyo wewe ulivyozaliwa wewe umezaliwa ni mshindi yani. Kwa hiyo anasema umebarikiwa kwa baraka zote, umewezeshwa kwa uwezo wa kiungu kufanikiwa. Haujawezeshwa kwa uwezo wa kibinadamu. Kwa hiyo unapofika mahali mazingira yakawa yanaashiria tofauti na vile ambavyo ulikuwa unataka, ulitakiwa ujikumbushe, sema unajua nini? Moja, mimi nimewezeshwa kwa uwezo wote wa kiungu, kwa hiyo lazima nifanikiwe. Na ngoja tu, na shida zingine mtafakari. Si mambo yakienda vibaya, yasipokaa kama vile yanavyotakiwa, ndo watu wanaanza kujikagua. Labda kuna mahali sijakaa vizuri, labda kuna mahali sijafuata utaratibu vizuri, labda nilikosea sijui kwenye nini, labda nilikosea sijui kwenye nini. See, listen. Ukifika hapo ndo wakati wa hichi kitu hichi kusema no, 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 sikiliza, mimi nimewezeshwa kwa uwezo wote wa kiungu, kwa hiyo lazima nifanye nini? Nifanikiwe. Na kwa kuwa mimi ni mwenye haki, mtakatifu, sina hatia, mawaa wala lawama, hakuna kitu chochote cha kusababisha mimi nisifanikiwe. Si hamna chochote cha kudisqualify, cha kusema kwamba unajua walioleta maombi ya kandarasi wote walifanya vizuri, wewe ulisahau kitu hichi hapa. Kwa kuwa ulisahau kitu hichi hapa hatukupi. Hakunaga hiyo kitu. Anasema ni Mungu ndiye aliyehesabia haki nani? Ni nani atakayeshtaki wateule wa Mungu? Nenda kasome Warumi 8:33. Anasema ni Mungu ndiye aliyehesabia haki. Anasema ni nani atakayehukumia adhabu? Adhabu gani? Kuwanyima contract, kuwanyima wateja. Anasema Yesu ndiye aliyekufa. Kwa hiyo hakuna. Hivi unajua maana hakuna?
Hallelujah.
Hivi mmenisikia? Au hamjanisikia?
Naye unanisikia? Si ndio nataka kwenda Harvard? Kufuatana na neno hakuna. Simple. Yaani kitu ambacho unafanya maamuzi sawa sawa na Mungu alivyosema kwamba mimi nimewezeshwa kwa uwezo chochote kinachoweza kuzuia wewe kufanikiwa kwenye kile ambacho umeamua kutia mkono wako kukifanya. Nothing. Imagine ungekuwa una mtizamo huo. Angalia mambo mangapi umekwama kiurahisi urahisi tu. Umefika tu akwambia haiwezekani. Ukatia mkia katikati ya miguu ukasema oh kweli. Alafu ukatafuta kuna nani ana upako, ukaambia kuna Masai mmoja yuko kule karibu na Mbezi. Ukaenda na wewe kufunga foleni kufanyia ukombozi. Tabasamu kidogo basi. Inaeleweka? Umebarikiwa kwa baraka ngapi? Unajua maana ya zote? Sasa nisiongee sana hapo. Tuendelee. Niongee tu, nitaongea tu, relax. Unajua hivi vitu jamani, tusisome kama hadithi. Ni vitu ambavyo Mungu anakujulisha kwamba wewe ni nani. Alafu weka msimamo. Mimi nakumbuka miaka hiyo enzi ya ujinga. Siku moja nimeamka asubuhi nimenuna, naomba hapo kwangu, hapa pale nje. Niko chini ya mti, oh haleluya. Imeninyonga mpaka hapa hasira. Alafu nakumbuka kanisa very simple. Nini umekasirika? Nikamwambia uone mambo ya Akaniuliza, ni baba gani mwenye akili timamu ambaye hafurahishwi na mafanikio ya mtoto wake? Nikamwambia hakuna. Akasema unajua mimi ni baba yako. Nikamwambia of course najua. Akaniambia kwa nini sasa umenuna? Unaona kama vile utakao ufanikiwe. Inawezekanaje mimi Mungu ambaye ni baba yako niko upande wako na mzazi yote anafurahia mafanikio ya mtoto wake afu uone kwamba unataka ufanikiwe? Kama sio bangi mbichi ni nini? Umebarikiwa baraka ngapi? Yaani napendaga story ya nani ya mzee Oyedepo, Bishop David Oyedepo. Kaenda kufanya mitihani. Alafu siku akiwa kwenye chumba cha mtihani akaumwa ghafla. Akadondoka, akazimia. Kwa hiyo akambeba akampeleka dispensary, yeye akamtibu kule, akasema ni stress na nini, inabidi upumzike na nini, na mitihani yote itabidi usifanye. Kwa hiyo akaenda akalala. Anasema akiwa kule chumbani akasema ni ibilisi una adabu, umenidhalilisha namna hiyo mbele ya watu katikati ya mtihani, umenidondosha na huu mtihani sijaufanya. Takwambia kitu kimoja, na kesho nikiamka naendelea na mitihani na huwezi kufanya lolote. Na ngoja nikupe taarifa nyingine. Kwa taarifa yako, huu mtihani nitafaulu bila kuufanya.
Amen.
Kumbuka kuufanya. Kwa hiyo anasema ataufaulu. Kwa hiyo kesho yake akaamka akafanya mitihani mingine yote. Ibilisi akawa anamkumbusha, akamwambia nilikwambia nitafaulu mtihani bila kuufanya. Ibilisi anambia inawezekana wapi na ukufanya? Anambia subiri uone. Ilipofika wakati wa matokeo, wamekwenda ubaoni, matokeo yametoka, alafu kuna nyota kwenye somo lile ambayo hakufanya yeye, alafu lina maelezo. Inasema kwa sababu zisizoeleweka, lecturer amekimbia na mitihani yote. Na kwa maana hiyo bodi ya chuo imekaa imeamua kwamba ile test ya mwisho watu waliofanya ndio itatumika kama mtihani. Na jamaa alikuwa amepasua. Come on now. I mean that's good news. Na ananielewa? Unadhani Ibilisi anakaa hata karibu asikie hiyo shuhuda hiyo? Wewe umewezeshwa kwa nini? Labda mnanielewa kidogo. Sawa? Lakini chukua nakiangalia hapa ni kwamba Petro anasema kwamba Yesu kupitia msalaba amekufa kama mwenye dhambi ili akulete wewe mbele za Mungu. Paulo anarudia kwenye Wakolosai, anarudia kwenye Waefeso ili akulete mbele za Mungu ukiwa mwenye haki, mtakatifu, usiokuwa na hatia, mawaa wala lawama katika pendo. Siku ngapi? Siku zote. Nataka hilo litumbukie kwanza. Una habari kwa sentensi hii tu hapo unambamiza na hii kwamba vile vile umebarikiwa kwa baraka. Kwa haya hapa tu unambamiza ibilisi kila siku kwenye kila issue. Mpaka baadaye akikuona anahama njia. Na kama alikuwa amekuja kwenye kampuni anataka kuleta vurugu, huyu na huyu kwa anasema basi tuache, twende pengine.
In fact hivi vitu tungevielewa ni kwamba hata ungetaka kushindwa haiwezekani. Hata ungetaka kushindwa haiwezekani. Tushaona hii korokoro hizi. Mwaka gani? Mwaka jana. Kuna watu fulani Marekani waka mtu ananiambia bwana, hebu nimependekeza jina lako uende Marekani, lakini waombaji ni wengi sana, wewe jaza tu. Nikamwambia bwana sina muda wa kujaza, nikajaza kile ninachoweza, nikamwambia nyingine utamalizia wewe. Nikaweka signature, akapeleka kwa alikopeleka. Wale wakaniandikia wakasema sasa tunaomba sijui nani passport number sijui na vitu gani gani, wakati passport yangu imeisha, nikaachana nao. Nikakaa, nimekaa miezi 6 sijui miezi 7, nimeendelea na mambo yangu na maisha yangu. Baadaye wanakurupuka tena. Yaani tunaomba ututumie nani tarehe yako ya passport ku expire. Kumbuka sikujaza chochote. Nikakaa kama wiki. Nikamwambia niwaambieni kitu. Passport sina sasa hivi ndo kwanza tunaomba. Wakasema haina shida tutasubiri. Nimemaliza nimejaza jaza hapo kizembe zembe. Wanasema kila kitu chako kiko safi, tunakusubiria kwa hamu. Na mpaka sasa sijaamua bado. Wewe ndivyo ulivyo. Hebu muulize mwenzio, unajua wewe ni nani? Shida unaangalia ule ukoo wa kwenu. Mna historia kibao yani. Visukari vya kwenu, pressure ya kwenu, nuksi za kwenu. Si wewe ulishatoka kule, umehamishwa. Umehama. Okay, tuiache hayo. Sasa nitapiga kambi sasa. Tuendelee. Ndarudi tena mstari wa 3. Anasema atukuzwe. Sasa ngoja tufanye hivi. Mstari ule wa okay. Anasema mstari wa 3 anasema umebarikiwa kwa baraka zote za nini? Za rohoni. Sawa? Naomba nisome mstari wa 4 lakini nitokee kwenye Makabayo. Biblia ya Habari Njema. Kuna kitu ambacho kwenye Makabayo wamekamata hata kwenye ile Biblia ya Kiingereza ambazo Biblia nyingine zote hawajashika. Si, anasema hivi: kabla ya kuumbwa ulimwengu Mungu alituteua tuwe wake katika kuungana na Kristo. Hicho. Mwasikia Katoliki hao? Ama nirudie tena. Anasema kabla ya kuumbwa ulimwengu, ule mstari wa 4, Mungu alituteua tuwe wake katika kuungana na Kristo ili tuwe watakatifu na bila hitilafu, gari na hitilafu, mbele yake kwa sababu ya upendo wake. Yaani ndo watafsiri pekee ambao wanazungumzia union with Christ, umoja wetu na Kristo. Anasema sababu kwamba wewe ni mwenye haki, wewe ni mtakatifu, wewe hauna hatia, wewe hauna mawaa, wewe hauna lawama katika pendo, ni kwa sababu umeungana na Kristo. Okay. Hivi unajua maana ya kusema imani yangu iko kwa Yesu Kristo maana yake nini? Siku ulipomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mambo kibao yalibadilika. In fact kila kitu kilibadilika. Ni watu hawaelewagi tu. Unajua maana yake nini? Maana yake ni hii. Kwamba kuanzia siku hiyo kipimo cha upendo wa Mungu kukupenda wewe ni upendo ule ule ambao anampenda nao Yesu Kristo. Kipimo cha haki ambacho Mungu anakuona wewe unacho ni kile kipimo ambacho Yesu Kristo anacho. Kipimo cha utakatifu ambacho Mungu anakuona wewe unacho ni kipimo kile kile ambacho Yesu Kristo anacho. Si, anakuangalia kupitia Kristo. Vyovyote Kristo alivyo ndivyo na wewe ulivyo. Sasa nikuulize swali. Wewe umewahi kusikia wapi Yesu ameshindwa? Kwa nini wewe unashindwa? Muulize mwenzio kwa nini unashindwa? Alafu mwambie mbaya zaidi umeridhika. Unajua bora hata ungekuwa una hasira kidogo yani. Lakini mbaya zaidi umeridhika yani.